Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Changamkia artist.
Kuna swala lile la ambalo lilifanyika mwaka jana kama sikosei, Kasako Award walitoa tuzo la best ilikuwa ni diaspora, na wewe ulikuwa ni moja kati ya msanii ambaye ulijitwalia ile tuzo. Ile tuzo uliipokea ama ilikuwa vipi? Kwa sababu kwa picha ambazo zilitrend tuliona ilivunjika ile tuzo.
Bo, mimi sikujua sababu, nimebarikia tu niambia ke juu mwenye alipokelea naye alikuwa Jackson.
Okay.
Nimuuliza mbona iko sawa vile inavunjika? Ni nini? Au walikupatia isha kwa inaharibika kule wakakupatia kenye kisha choka. Akasema ate nilitoka na tuzo mu pale ku podium ile mkutoka nikagongana sisi na mashabiki ikaanguka ikavunjika. Ah, mimi nikaishiwa tu. Ukaangusha tu ikavunjika. Basi poa, nikabielewa. Ni mpaka sasa.
Ilibidi ukubaliane na hali. Wewe ni moja kati ya watu ambao unafanya kazi na Sadi Baba na Bernard Baru. Ni ukiulizwa kwamba uwaongelee wale watu, unaweza ukaongea kitu chochote. Tulitamani uwaambie watazamaji wanaotazama kupitia kamera zetu hapa.
Kuhusiana na timu yangu au marafiki yangu wenye mimi natumika nao kule.
Yeah.
Ada sijui nitaweza kuongelea haya juu kila mtu yuko na maisha yake binafsi na siwezi ongelea hapa.
Okay.
Kwanza sema ni watu tu wenye beko poa, ni watu peace sana. Sasa si mimi niko kama mliona niko peace au siko peace ni mwe sasa.
Okay, yeah.
Mais selo mimi najiona nakuwa peace. Na ndio kisi nabo veko.
Sawa, mtu akikuona atatamani kujua we ni mtu wa aina gani.
Aina gani tena hapo mimi sitaelewa.
Yani wewe yani kwa mfano mimi mtu akisema mimi akiniuliza wewe vipi, wewe ni mtu wa aina gani, nitasema bwana mimi niko hivi na hivi na hivi na yeah.
Okay. Unajua nini? Mimi nakuwa mtu mwenye nakuwa na hasira.
Okay.
Nakuwa mtu mwenye hasira sana. Wakati nakosewa, nakuwa mwepesi wa kukasirika. Sikwagi ule mtu wa kusema anakasirika kwa kwanza na hekima ndio vile siwezaki. Unaona?
Okay.
So sasa kisi ulianza ongea hapa nita complain, nitaelewa mbaya kidogo nianze waza maamuzi ya fo. Juu nakuwa na ile hasira, na Mungu anisamea nitoe nayo.
Okay.
Juu sio sawa muda mwingine. Sasa ndio yenye mimi nakuwa nayo, ndio hali yangu.
Okay, kila mtu ana kilevi chake. Tunaelewa hivyo kabisa.
Yeah.
Asipende, kama hapendi madem basi atakuwa anapenda kunywa pombe. Kama hapendi hivi huku basi yuko huku. Wewe ni upo kwenye sekta gani ambako unakuwa unapenda sana?
Mimi sipendagi mademu, sipendagi pombe.
Mademu upendi?
Ah ah.
Una mademu mpaka sasa hivi?
Sina mademu, sina mademu. Ukisema mademu yaani uko na mwanamke wa mingi.
Oh, yeah.
Sasa mimi sina basheri sheri, mimi niko na sheri mwenye anataka kuwa mama watoto madam.
Okay.
Au sio? Umesema kuwa ni mtu ambaye una hasira sana. Kwa hiyo hasira ilitokana kufuatana na upande wa kimuziki ama vipi?
Haijalishaki ni muziki wala nini. Nikikosewa tu roho ikichafuka, vitu vinafika na haribika.
Toka utotoni au?
Toka utotoni juu mingi si niko hapa mwenye ananijua akifuata hata interview atasema yani kweli. Juu mie hata mere yangu huko hata wakati juu ya hasira yangu ya mbaya nitafutaka mgusa kumwili mamangu mzazi.
Okay.
Vitu wenye haviwezekani. Donc ni juu ya kitu changu kenye mimi nakuwa nacho ndani ya roho yangu ya vile.
Hatari sana.
Na siwezi penda Mungu aniendelee na
Sawa, umefanya muziki kwa muda mrefu sana. Ni kama miaka 4 hivi, si ndio? Tunaelekea na tumeanza kukusikia kwa miaka hii hapa. Tunataka tujue ni faida zipi ambazo umezipata kwenye kazi hii hapa ya muziki.
faida ni za mingi sana.
Kama zipi?
Faida ni za mingi. Kwanza ilinitambulisha kwa watu, kwanza ile ni faida.
Okay.
Nilijulikana na mwe wote mnanijua, ni juu ya muziki.
Yeah.
Nilipata maconnexion za makazi tofauti tofauti juu ya muziki.
Okay.
Kwa saa hizi niko naishi fasi hii yenye iko bien ni juu ya muziki. Donc sina kazi kwa saa hii. Siwezi kuambia niko na biashara ama nini mama, sina navyo. Bo binaweza binakaribia kuwa ni juu ya muziki. Ni kwa saa hii niko naishi mzuri ni juu ya muziki.
Standard.
Nisha kwa saa hii niwaambie sasa, niwaibie siri.
Tuibie, tuibie, tuibie.
Mtenda ambia wengine watu. Kwa saa hii deja nisha nunua ndinga yenye iko na itavenea hapa mwezi wa 6.
Ninga gari la kwako.
Gari yangu.
Gari, yes.
Okay.
Ninunua Nissan Juke, ba mingi wanaijua.
Nissan.
Hiyo bei gani ulichukua?
Juke kila mtu anaijua. Bon, nilichukua ilikuwa mu si dolari. Donc lingine siko na compter.
Okay.
Na kwa nini ije mwezi wa sita isije hata kesho nini?
Ni kufuatana na harakati za masoa de douanement ni virefu.
Yeah.
Juu ifike fasi kwenye huko inalombaka processes za mrefu. Mais mwezi wa 6 kabisa nitaipost, mtaiona.
Lakini pia hapo hapo kuna kitu ningependa nikiongeze kwa Bellamy ambacho pengine kwa namna fulani hatujakiuliza.
Ndinga mpya. Okay.
Watu wanasema kwamba kitendo cha wewe kufanya kazi na Shian kinapelekea kwa namna fulani labda kuwa na kitu ambacho kimeleta kama utengano kati yako wewe na Mr. Gabi. Na hiyo pia inaweza ikawa moja ya sababu ambayo inaweza ikawa imekufanya kama ununue ndinga hivi, maana tumemwona Mr. Gabi anaposti posti sana kwamba sijui ananunuliwa ndinga na mashabiki.
Ana ndinga ya. Ananunuliwa ndinga, okay.
Hii labda unaizungumziaje kwa machache?
Mimi sinunui juu ya hivyo vitu. Mimi nilinunua juu ya, unaona mimi naishi Burundi. Na Burundi inastahili kuwa na usafiri. So mfano niko na kwenye mimi natumikiaka ku studio yenye mimi nazoea natumikiaka kwa Bedi Best. Sasa kuko kidogo katraje na kwangu. Sasa ile kwenda kila siku na taxi unaona kama vile inanisumbua na cost.
Ina cost.
Nikaona bora nijichange change, nijikaze ma connection, nijichange nione gisi nitanunua angalau usafiri wa kuwa unanirahisishia mashughuli.
Okay.
Sawa, hapo hapo pia kuna kipindi fulani hivi ulisafiri kutoka Uvira mpaka Kinshasa kwa kitu kama kwenda kufanya kolabo na NOSB. Ni kolabo ambayo haikutokea, haijalishi inaweza ikawa haikutokea labda kutokana na ubize wake au hakuwa bize, lakini pia nyuma tu mara baada ya wewe kutoka Kinshasa na kuja kufanya kazi zingine Burundi, tumemwona Innoss'B anafanya kazi na Joe Like. Nafikiri unamfahamu Joe Like yule wa Goma.
Yeah.
Unahisi labda kuna kipi ambacho labda pengine kinaweza kikawa kilikuwa pale katikati kiasi kwamba ile kolabo ilikuwa haikamiliki?
Kolabo yangu mie ilipitia changamoto za mingi, sijui hata kama walirogaka. Me niko siri vitakuwa tu bien.
Okay.
Juu tunaongeaka na management yake tu sawa. Na niko siri itafanyikaka tu. Unasikia malgré bitokeaka wakati mimi nafika Kinshasa naye akaenda Paris. Yaani mimi nafika tu kesho akaenda Paris. Sasa tena alikuwa enda kusinye ma contrat ya ma projet zenye walikuwa bana. Alikuwa enda ndio sinye pale ya nani ya bibi yake Rebo. Ndio alikuwa anaenda sasa akaenda msinyele bibi yake juu alikuwa si kulikuwa ma problem gani akabakia. Akaenda pale ya bibi yake. Sasa utafanya akaenda fanya kule des semaines. Des semaines hivi eti. Na mimi unajua kuishi Kinshasa ndugu yangu. Basi kudanganye. Ndio fasi yenye iko na maisha magumu sana. Kila kitu kiko share.
Very expensive.
Yani pale vile na pipi iko share.
Okay.
Sawa, watu wengi wanabezi kuhusiana na mahusiano ya umbali kati ya mtu na mpenzi wake, na ni kitu ambacho pengine ni kama kinaonekana kwa upande wa Bellamy. Ni kama Bellamy kwa asilimia kama zote hivi ana mpenzi wake ambaye anapatikana huko Mabele, kitu ambacho kidogo kinaweza kikawa kama kinaleta watu, kinawaletea maswali mengi ya kujiuliza.
Angalia receiver kule kama inarudi. Hii hapa imeconnect.
Unawezaje labda kumudu mapenzi labda ya mbali, haijalishi kwamba utakuja kumweka ndani mdada wetu ambaye ni Shemu, na kwa nini labda hujaoea Uvira, Camp au Kongo kwa ujumla, ukaamua kwenda kutewa mtu ambaye yuko mbali kidogo?
Mbo. Unajua mpaka nifikie hapa kuko baje ya sawa na mimi, baje yangu.
Okay.
Niliko na batoto. Me mpaka nifikie hapa donc nilijifunga vya kutosha.
Okay.
Siazalaka gisi niko hapa na siapimaka hata kuoa depuis nizaliwe. Donc niko najilinda mimi mwenyewe. Najilinda. Unasikia? Donc niko mtu mwenye niko na madecision zangu. Sipendi nioe kukurupuka.
Okay.
Na unajua mapenzi haijalishaki kule iko mbali, uko karibu au nini. Ifo upende kwanza na ujue huyu yuko na ustaarabu kweli, huyu ananimerite, ni wa mzuri. Juu mimi nafuata kwanza mwanamke wa mzuri.
Aha.
Okay.
Swali la mwisho kwa kuachia ndugu zangu wazungumze hapo hapo.
Natamani kujua mahusiano yao yana muda gani sasa mpaka sasa hivi, yaani
Yes.
Tuko na miaka 2 sasa hivi.
mahusiano yenu wewe na mtu wako. Miaka 2, okay.
Miaka 2. Tunaamini kwamba Bellamy ni msanii ambaye anajulikana na ni star. Kati yako wewe na yule mdada, nani ambaye anaweza kama amemchiki mwenzake kuhusiana na masuala ya mapenzi?
Mke wangu au niseme mpenzi wangu.
Yeye ndo amekutafuta kwamba inabidi nitoke na mtu fulani hivi ambaye ni maarufu, au wewe ndo umemtafuta kwenye
Yeah. Ama ni Bellamy ulimtafuta?
Bo, unajua nini?
kumuonaona?
Yeah.
Unajua nini?
Yeah.
Bile vya kutafutana ndio siwezi nikaviongelea hapa.
Kwa nini?
Sawa?
Tuseme wewe ndo ulimtafuta, si ndio?
Kwa nini? Kwa nini?
Mimi ndo mwanaume.
Kikawaida sio kwamba inawezekana amekutafuta yeye, lakini unaongelea kianaume sasa.
Hiyo kikawaida tuna
Mimi ndo mwanaume ndo.
Inawezekana amekutafuta yeye, lakini kwa kuwa ni mwanaume inabidi uoneshe kwamba wewe ndio umemtafuta.
Unajua nini? Bo. Mimi ndo nilimtongoza.
Okay.
Nikamwambia nakupenda na njoo vile nitazipenda nifanye nini nikuoe. Ni kutafutana juu mtu wa Bulaya nitapata namba zake yeye. Alinitafutaka juu ya makazi. Tukafanyaga makazi ikaisha pale. Sasa tukabakia na ile contact siku moja nini? Ilikuwa kwanza urafiki. Nikituma link atashare nini 1 2 3. Sasa mtoto yuko ma stati zake hata mbona mtoto sana huyu.
Noma.
Chuma kipo.
Chuma hii. Huyu nikaanza kumuuliza wewe ni mbembe wewe?
Kitu mtoto
Usiuchape wewe sio mbembe. Naambia akaanza bibembe nikasema akaniambia si mshi nani kule nikaelewa huyu mtoto wa nyumbani.
Mlitafutana labda kikazi kama video vixen au labda alikuwa ni mtu ambaye amekupa tu issue inabidi utuimbie kama kundi fulani hivi ambao huwaga wanayo kule kwenye kuimbia makundi kundi.
Ya hivyo. So unajua kule ikikuwa kazi kule inakuwa ni vya kuimbiana.
Aha. Basi sawa, na ruhusu wengine wanaweza kauliza maswali.
Asante.
Sawa, mimi nadhani kwamba naweza nikatamani kwanza turudi nyuma. Ulisema una tabia fulani ya kushinda ndani. Hii ilitokana na nini?
Ni juu ya kuevite bo, mimi sikuwagi mtoto wa kutembea sana. Wa kupita pita, niko huku niko huku niko huku. Ukiona mimi natoka, yani kuko venye mimi natokea. Yani ni kitu kenye nilipanga depuis mfano juzi au jana. Sitoka kitu na kurupuka, ile kunakucha niende wapi niamke tu. Ah, sikuwagi vile. Donc na sina kama sina kwa kwenda unakutaka mimi natulia mnyumba. Kama siko ku TV yangu niko nacheza game. Yani natulia tu na telefoni yangu basi.
Hivi maisha nyumbani kwako yakoje?
Maisha nyumbani kwangu.
Una mfanyakazi labda au kuna mtu yote anakuhudumia kwenye masuala ya kupika vitu kama hizo?
Masuala ya kupika niko na dada yangu mwenye naishi naye petite sœur. Wetu wa mwisho. Ndio mwenye anafanyaga ile kazi. Donc tunaishi wawili kwangu kwenye mimi napanga. Mimi na dada yangu.
Kwa hiyo ndo anafanyia kila kitu pale.
Yeye anafanya vyote.
Na kwa nini hujatamani hata kuchukua sigara? Maana yule dadako na hakika atachukuliwa tu ndio maana kuna waoni wanamezea mate pale.
Oh, ni gani? Wewe ushamuona? Oh, wewe kwa mmezea hapana.
Yaani namfananisha labda kwa mfano, yani kama namuona kwenye hisia
Oh, hapana. Bo.
Vijana wanamuona.
Okay, mi nikitoka kwanza huko, mi naendelea kukaribisha, mi kauli yangu yote itakuwa tu ya kukaribisha Checheni, yani Nyarugusu. Hivi kweli kwa nini haukufikiria kutuachia zawadi hapa ya kolabo na wasanii wetu hapa kambini? Au umeona hawana hadhi au nini au sio mpango? Lakini collaboration yako moja hapa ni kubwa sana na ni hatua kubwa sana kwa industry ya muziki wa Nyarugusu.
Bwana nishakafanya. Nishakafanya Peace Boy.
Ya leo ulivyokuja.
Ya leo sina muda ndio shida.
Okay.
Sina muda. So hapa vinataka toka hapa niingie tena mavitu yangu ya mafamilia.
Merci.
Afu muda njoo hakuna, njoo sababu.
Sawa, kuna maisha fulani hivi nadhani kwamba wasanii wengi wameshapiga na wewe kwa huko Kongo. Sasa hivi unaonaga ni kwa nini? Kwa sababu wewe una washikaji kama wawili. Kuna Sadi Baba pia kuna nani yule Bernard.
Pia
Hivi unaonaga kwa nini wakuchagua na kuchagua wewe?
kila watu na mikakati yao. Mimi sijui wenda wanashindwanaka, mimi siwezi jua sasa. Juu mimi wanakuyaka, tunaelewana na batuma kwa manager wangu. Banaelewana. Mimi naambiliwa tu wane kesho moja mbili tatu tutatumika na ule msanii. Tunakutana tunafanya mambo yetu chapu chapu binaishia pale. Ya vile.
Naam, Bellamy, kuna swali nitaka kuulizia kuhusiana na umetuambia umevuta ndinga, haujatuambia kuhusiana na makazi, nyumba unayoishi, gharama zake. Tungependa na hilo tufahamu pia.
Mtu siwezi kuwa na gari afu niko nalala mnyumba yenye niko nalipia saa mine, hapana. Unasikia? Niko mnyumba yenye mimi nalipiaka milioni 500, sijui njo ngapi kwa mnaitaka nini?
1.5 milioni.
1,500,000.
Oui.
Njo mimi nalipiaka hapa kwa Bujumbura kwa mwezi mmoja.
kwa mwezi mmoja ama kwa wiki mbili. Kwa mwezi.
Yeah, pressure, pressure.
Bila shaka tuliona tour yako ya Zanzibar na Zanzibar kule ulienda kufanya video, ulienda kufanya shooting ya video yako ambayo ilitoka na tuliona. Nataka tujue zile moment ambazo ulikutana nazo kule Zanzibar, changamoto na vitu kama hivyo.
Zanzibar changamoto ya kawambi ilikuwa tuligonga Mwarabu wa watu, Mungu anisamee.
Na ile clip niliona ile.
Ulionaka hapa Tanzania walionaga ile clip kule wakayamayama sana. Huyu Mkongo vipi huyu anataka tumalizie watu hapa nini? Nikasema hii ni bahati, singekuwa na mtu wa pale ningechapwa kule, mngesikia na chapwa. Lakini bo ndio changamoto ya kawambi ilikuwa pale, na ingine ilikuwa ni juu ya ni vitu yenye sikuwa naelewa kule vile ma transport kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, unakuta kama uko étranger au uko wa mule Mtanzania bana kulomba lomba mafranga ya true.
Eti wanataka kuanza kazi.
Swele
Mimi nauliza wewe huyu analipa 60 30,000 hapa kwenu, kisha mimi nipe 60,
Maisha.
mi 60, mi 70.
mimi nilipe $30, ule ni 30,000, mie nilipe dolari tena dolari, ndugu yangu.
Ah, we yeye alipe shile, we ulipe dolari.
Nikasema wewe vitu gani? Ndio unaona niko Mkongomani.
Kufuatana na jina kwanza jinsi lilivyo kubwa.
Basi jina pale wananijua pale Mtanzania pale Dar es Salaam, nisidanganye yangu pale mimi niko kaputi.
Sasa labda tutamani tujue hichi kitu, maana hapa tunaelekea kumaliza maliza. Labda tutamani tujue hichi kitu. Safari yetu tunapotoka hapo naelekea hapo.
Kutoka hapa mimi narudia Bujumbura kwangu.
Unaenda
Nikitoka pale naingia Dar es Salaam. Ya kutoka pale niko na zingine, donc niko na mavoyage za mingi, juu niko na prepare EP kwanza ya kwanza mjue vile. Na niko na besoin siku EP yangu itatoka, tungane mkono pia, juu itakuwa EP ya kabambi ya buzito yenye yafanyikaka.
Au sio? Ya, na pia la kumalizia kuhusiana na Bellamy kwenye upande wa ndoa, umesema kuwa una mke, una mchumba, tunamfananisha kama mke wako, unamuka kama mke, kama wife fulani.
sawa.
Na hujatuambia kwa ndoa itakuwa lini, labda tukaja tukala mchele nini, tunaelewa tena.
Bo, ni vitu yenye siyapenda kuviweka wazi sana, mambo ya vya mandoa manini. Nikikuwa nikiwawekea wazi mtajua tu, nikisema niviweke sasa bikuwe en public Mtavijua tu.
Tofauti na EP tutegemea kitu gani kutoka kwa Belami Muka?
Tofauti na
Tofauti na EP tutegemea kitu gani kutoka kwa Belami Muka?
Vingine viko mesie kwa sasa ya prepare vingine zaidi ya EP kwanza.
Au sio?
Labda kuna la kumalizia, labda pengine kuna wanaokutazama unaweza kuambia kitu gani?
La kumalizia ni kwamba napenda washabiki yangu wa Nyarugusu na nilifurahi kwa mapokezi ya wasanii wenzangu, kwa mwenye Aisha kia niona na mwenye yakia niona, binanifurahisha sana. Na mwenye yakia niona juu ya kutokunipata kusimu, wenda ni juu ya maconnexion za hapa mtandao uko unanisumbua. Wenda ni vile. Me nafurahi kwanza ya kwanza kufika Nyarugusu na mapokezi yenu nilipenda sana. Merci sana.
Merci. Yeah.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.